Tumerudi mtazamaji, baada ya kutoka kule madukani, tukiwa naye Faith Wambui kutoka hapa Kagumo, Kirinyaga County, akitueleza vile ambavyo alipitia hali ambayo ni so crazy, na ndivyo sasa akaelezwa kwamba the layer ambayo imefunika ubongo ni kama ina shimo shimo, sijui imeraruka, imechanika chanika ama ndo vipi. Alafu anaambiwa ya kwamba sasa that layer hakuna vile ambavyo inaweza fanywa kitu ati ishonwe ama kitu kiwekelewe ndivyo kuziba mashimo mashimo hayo. Alafu dawa ambayo anawekewa anaambiwa ni aidha wewe ama mtoto, lakini hakuna vile nyinyi wote wawili mtasurvive.
So vile daktari alikuja akanielezea na cancel, hata hakuenda, hakuni cancel kwa sababu daktari aliniuliza, sishtuki, aliniuliza, "Umeelewa?" Alianza hata kuniuliza, "Umesoma mpaka wapi? Umeelewa Kenya nimesema?" Nikamwambia Kenya amesema. "Hushtuki?" Nikamwambia eh. Nikamwambia kwa sababu hiyo ripoti ni yako.
You told him like that, like one on one?
Yeah. Yes. Nikamwambia hiyo ripoti ni yako. Ripoti ya Mungu inakuja. Nao walikuwa wanaonekana kama niko crazy, bado ile ugonjwa inafanya nikuwe hivyo.
Alikuwa mwanaume mwanamke?
Alikuwa mwanamke.
So ripoti ni yako hiyo.
Yeah. Nakuja ripoti ya Mungu. Na wakasema ni sawa, ataita bwana yangu wakuja wamuelezee shida yangu na wamwambie vile nitakuwa nakaa na yeye, sababu nitakuwa nahitaji care ya karibu sana. Na huyu mwenye wanaambia hata hafanyi kazi karibu na mimi, Ako Murang'a.
Ako Murang'a.
Na ile mambo walimwambia, in fact alibreak. Sijaiona machozi yake, lakini hiyo time niliona, kwa sababu walimweka mambo mingi mi, alafu nilikuwa nashtuka, kwani hii ni shetani alikuwa anapanga? Yani ile mambo naambiwa ni mingi sana na daktari.
Within a very short time.
Within a very short atakuwa hivi, atakuwa hivi.
Hii mara mtoto hata anaweza toka nini? Yeah.
Yes, atakuwa hivi. So bwanangu aliambia atakuwa hivi, atakuwa hivi. Ata so mambo mingi mpaka yakalia. So mimi hata ndio nilikuwa namwambia hapana, we usishtuke, Mungu anakuja, mtu Mungu atapindua hii ripoti. Mimi niliambia kwanza Mungu ainue imani yangu. Mimi nilikuwa na imani yenye sikuwa najua ilitoka wapi. So nika vile nurse aliniuliza, sasa vile daktari alienda, nurse akakuja akaniuliza, "Sasa nikuweke dawa?" Nikamwambia nipe 2 minutes. Nikafunga curtain. We, nikalia. Alafu nikajiuliza kwa nini nilie? Nikaamka, sikuwahi toka kwa miguu kwenda choo. Nivuruta miguu. Kwa choo kulikuwa na kioo. Nikajiangalia nikasema, we, I'm fear free and wonderfully made. Na nikaambia, kwanza nilikuwa na point hivi kioo, nitaishi kutangaza mema ya Mungu. Nikasikia nguvu ingine, nikarudi kwa kitanda. Mimi ndio nikaita nurse. "Aya, hata unatembea?"
Ndivyo nakuuliza.
Eh, umeanza kutembea? Akaniuliza, nikamuuliza, "Nikuje niweke dawa?" Nikamwambia atakuja uweke dawa. Akakuja akaeka. Hiyo dawa ilikuwa, sikumbuki jina hiyo antibiotic, ilikuwa ina run for 4 hours. Na hiyo dawa ni ile unasikia vibaya mwili. Unasikia vibaya. I think it was very strong. Gynae akipita, juu nilikuwa nimelazwa maternity. Gynae akipita, akapiga makelele. "Kwa nini mnamweka ile dawa? Kwa nini?"
Na ni mjamzito.
Na ni mjamzito. Akasema hii kesi watu wanapatanga watoto. Hii kesi yako nayo. Si ati ni wewe wa kwanza, watu wanapatanga watoto. Acheni kucomplicate mambo. Akaenda, but sikutolewa dawa. Ikarun ikamalizika. The following day nikaekwa tena. Sasa hakujua vile niliekwa do sasa ya tatu akakataa, akasema nisiekwe. So after that nikapewa ruhusa niende nyumbani. Kitu ya kwanza kufanya ni kwenda kuangalia mtoto kama ako sawa. Juu hiyo ingenikosa nguvu, ningekosa nguvu. Vile nilipata mtoto anacheza. Sasa singeweza kumsikia akicheza juu bado alikuwa mdogo miezi 3. But kwa picha ungeona katoto kana. Kwanza daktari alinionyesha.
Sasa hiyo ni miezi ngapi? Ujauzito?
It was almost sasa 4 months. Sasa unaweza kaona kakitu. Kai, nilisikia raha ndani yangu. Na nikasema kweli nitatomboa. Nikaenda nyumbani. So after kwenda ile kliniki yake, huyu daktari ni neurologist. Sasa nimeanza kuona neurologist sababu ya kichwa. Akaanza kuniambia sasa lazima tu terminate the pregnancy ndio tuanze matibabu.
So stress hata mtoto akicheza haijaishia hapo.
Hajaishia hapo. Na lazima bwana yako. Sasa hiyo time nilikuwa napelekwa na rafiki yangu. Bado ule mwenye nilikuwa nimeita usiku. Bado ni ananipeleka hospitali. Juu bwana wangu hayuko karibu.
So ananipeleka, akasema hapana, anataka familia akuja waelezee vile wataishi na mimi na bwanangu, tusaini makaratasi nitolewe hii mimba. By then nikiwa hospitali sikuwa naweza kutembea, but sahii natembea.
Aya.
Nikamuuliza, si daktari, sahii natembea? Akaniambia ukiwa na mimba hiyo kesi inafanyanga ukue active. Na mimi nitachange, nikachange hospitali.
Ehe.
Nikaenda Nairobi. Kwenda Nairobi, hospitali ya kwanza kuenda kunifanyia physical examination, akaniambia ni ukweli uko na hiyo shida.
So they confirmed whatever you are told.
Yeah, it is true. Lakini hawa hawakuniambia mambo ya kutolewa mtoto. Juu hata alikuwa ananiambia hii case watu huzaa watoto, mbona anakuambia utolewe? Alafu zile management zenye alikuwa ananipea they are very strong, hazingefanya mtu ako na mimba. Wangegojea kwanza mimba nizae, then wafanye tena zile management. Lakini yeye anataka hapo hapo. Na huyu daktari unamlipa 3000 consultation, akwambia mambo kama hayo, unatoka ukilia. Nikasema hapana, acha ni change. Kwenda Nairobi hospitali ya kwanza, uko na hii case na sasa nitakurefer kwa neurologist Kenyatta.
Ala. Mhm.
Ndio hiyo mimi nimeenda Kenyatta, kukakuwa kuna mgomo, nikaenda Fortis, kuna madaktari wengi huko. Nikaenda kwa daktari, nikaanza sasa kuenda matibabu, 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 kwenda clinic, clinic. Na one day daktari aliona, ai, kuna change. Kwa nini unatembea? Akaniuliza maswali, unaitwa nani? Umetoka wapi? Mimi nilikuwa kitambo nilikuwa nasahau. Hata ungeniuliza mtoto anasomea wapi singejua.
Yes. Mhm.
But sasa hakuna kitu sijui.
Mhm.
Hata sasa Nairobi nilikuwa nachukua cab tunapelekwa, napelekwa, yani singeenda. Sasa hata na pita mimi ndio naenda kwa yes, chochoro chochoro zote juu mimi nimekaa Nairobi.
Chochoro chochoro zote hizo.
So chochoro zote hata mimi ndio nawapeleka.
Mhm.
Daktari ananiambia sasa kwani kunaendaje? Acha turudie MRI. Tukarudia MRI. Sasa huko MRI it's a big machine, unafungiwa huko for 45 minutes, ni wewe na Mungu wako. Hiyo time mimba ni kubwa, unaweza shtuka, mimba ni kubwa. Hata mimi sijui vile walikuwa, but mimba ni kubwa saa hiyo. Niki almost 7 months sasa.
Mm, mm.
Daktari akani, sasa vile nilikuwa huko kwa machine, mimi ni hiyo 45 minutes sijui vile iliisha, sababu mimi nilikuwa naongea na Mungu. Nilikuwa naona kama nilikuwa naongea na Mungu on on one na Mungu. Namwambia Mungu wangu usiniaibishe. Na kuomba usiniaibishe.
Mhm.
Wacha hii ripoti ikuwe ni ya kutangaza mema yako. Hii ripoti itabadilika.
Mhm.
Na nilikuwa na imani kuna that time ule sasa alikuwa elder, but for now he is Bishop Nelson Bashia.
Yeah.
Alikuwa tunaomba pamoja, alikuwa ananitia nguvu. He always used to tell me it is well, it is well. So alikuwa ananipea ma Bible verses, tulikuwa tunaomba sana na yeye. So alinishikilia tena sana sana kwa hiyo safari yote. So nilikuwa huko nilikuwa naambia Mungu, Mungu naomba usiniaibishe. Nikitoka huku nitoke na a new testimony.
Mhm.
Na nikamaliziwa nikatoka.
The 45 minutes.
45 minutes zikaisha and then tukaenda kurudisha results. Daktari aliniambia, vile alisoma hizo results aliniambia Mungu wako amekuponya.
Are you for real?
Yes.
The same day?
The same day. Hiyo results zikatoka kurudisha kwa daktari, aliniambia Mungu wako ni amekuponya. Hauna ugonjwa wa kichwa.
The tushimoshimos hazionekani.
Hazionekani kwa picha. Na ile MRI nilipigwa nazo ni kubwa sasa, si kama za ile hospitali nilikuwa ya kwanza. Is a big machine. Hata ukiwa huko ndani kuna vitu zinakuongelesha, zinakwambia tunafanya hivi, tunafanya hivi. So it's a big machine. Sina ugonjwa. Akaniambia Mungu wako amekuponya. Akaniambia enda utupe zile dawa ulikuwa unakunywa ubakishe za pressure. But nisema hata hiyo pressure sina. Yes.
Ukatupa zote.
Nilitupa zote. But nilikuwa tu nachukua, singeambia bwanangu sikunywi za pressure. Nilikuwa nachukua hosi kila mwezi. So after then nilienda nikakuwa sasa mtu mzuri, naweza pika, naweza osha nguo, hata nikarelease msichana wa kazi, najifanyia kazi zote. Kila kitu nilikuwa nafanya.
Wewe mwenye ulikuwa unaenda ukivuta miguu chini
Yes. Yes. Nikivuta miguu.
na mdomo ikarudi.
Yes. Na kuna time ilifika mamangu, juu nilikuwa nimeambia mamangu, nilisikia sauti ya Mungu, mamangu akaniuliza, kwani huyu Mungu ni mgani alikuambia upate mtoto alafu ukapata ugonjwa yenye inataka kuambia utakufa?
Aha.
Na by the way, daktari alikuwa ameniambia nikikataa hiyo management sitaona 2021.
What do you mean?
Yes, alikuwa ameniambia sitaona 2021.
Like you'll be dead.
I'll be dead.
Sasa niuliza, huo ni ugonjwa gani? Huo Mungu gani alikwambia upate mimba upone?
Akakupea ugonjwa ingine kubwa.
Akakupea ugonjwa ingine kubwa, na sasa unaambia utakufa uniache.
Na the same same mtoto alikwambia uconceive upate, ndio tena anaambiwa atatolewa hapa.
Atatolewa hapa.
Yeah.
Lakini mimi in fact, mimi nilikuwa naona kama ni macho ya chura tu. Although before then nilikuwa nimeota nikiwa kwa jangwani kubwa sana na nilikuwa peke yangu. Kabla nitokee nilikuwa karibu kuumwa na nyoka. But baadaye nikapitia barabara mzuri.
Now ulipewa mtoto?
Mtoto nilipewa. After sasa kupona, nimepona, nikaenda hospitali nikapewa mtoto.
After 9 months.
After 9 months.
So ulibeba ujauzito full term.
Full term. Nilifanywa CS cause the first born alikuwa CS.
Yeah.
Nikatoka theater vizuri. In fact, hao hospitali wanajua tu niko mgonjwa. Nikiwaambia hawasikii, nikiwaletea mapicha, makaratasi hawasikii. So kesi yangu ilichukuliwa bado niko special. Hata kuna mtu aliniuliza, kwani wewe unafanya kazi hapa? Juu madaktari wanataka kujua kuliendaje, wako close na mimi. So after kupata mtoto, mtoto alinyonya ile matiti.
Ile yenye ilikuwa na maissues.
Yes. Mtoto alinyonya. Na nikatoka hospitali vizuri sana na nikaenda nyumbani.
Kaboy kadem.
Kadem.
Kanaitwaje?
Eliana. God has healed. Yeah.
Yeah.
Yo, so then again, shetani hajamaliza na mimi. Ndio mimi nimeanza kugonjeka. Kidonda haiponi.
The same same.
Sasa si ya matiti. Matiti ilipona na mtoto ananyonya. Sasa ya CS.
Ah, ya CS.
Ya CS. So usaa inatoka, maji inatoka mingi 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 mingi. Nikarudi theater for 3 times. Bado haikui mzuri. Mpaka wakaopt kufanya dressing mpaka ipone. This time naenda dressing, mimi sikuwa najielewa. Mtoi ana, niko na mtoto, niko na kidonda. Sijielewi. So msichana wa kazi alikuwa sana sana na mtoto.
Na mtoto, yeah.
Huyu msichana wa kazi akaanza kunyonyeshanga mtoto wangu. Msichana wangu huyo first born ndiko kalikuja kakaniambia, "Mom, auntie ananyonyesha mtoto wetu matiti. Mtoto matiti yake." Tukasaa hiyo ikakuwa police case. Tuka case, nilikuja kujua msichana alikuwa amepanga kuniiba mtoto.
What?
Yes. Huyu msichana hakuwa mimi, huyu msichana mwenye alinitumia singedhania angefanya vile. Although vile alinifanyia ilikuwa niliona ndoto akitaka kunidunga na kisu. Huyu msichana alikuwa mzuri. Nikajiuliza mbona anidunge? Hata tukiwa police station nilisema mimi sitaki kesi juu amenifanyia mazuri nyuma. Nikasema acha kesi ishe aende nyumbani. But since then sijai kuwa mgonjwa. Matiti mtoto alinyonya for 2 years, sasa ako 2.5. Kichwa nilipona, hakuna kazi sifanyi. Sijai kuwa na pressure tena hata after kuzaa. Sinanga shida yote, hakuna kitu sifanyangi. Ningetaka kuelezea wewe umefika mwisho. Unaweza ona hiyo shida yako ikiwa kubwa, lakini sio kubwa kuliko jina la Mungu. Inaweza kuwa kama kubwa kama Goliath, lakini Daudi mwenyewe aliweza kupiga Goliath na just a small. Usione hiyo shida yako ikiwa kubwa, kwa sababu kuna Mungu mbinguni.
Yeah.
Aliniponya, hata wewe atakuponya.
Yeah.
Ni kuamini tu, utaamini Mungu. Uondoe spirit of fear, kwa sababu ukiwa na spirit of fear hutaweza kumwamini Mungu. Na utaweza kupambana na ile jitu hata ikikuwa kubwa aje. Hata hiyo ugonjwa ikikuwa kubwa, iko na jina kubwa, usishtuke. Pambana nayo kwa maombi na uamini Mungu.
Hallelujah. Wow. Faith Wambui kutoka Kagumo, Kirinyaga County. Wow. Pure drama. But also the hand of God is so evident. Ya kwamba, if you're a believer, believe the report of God. And we ain't telling you that usiende hospitali sijui nini. No. The doctors, they have their part. But also imani. Jemima Thiong'o aliimba wimbo akasema kwamba imani ndio cheti changu cha kupata yote. Even as you continue to take medication plus faith, you will see how things will unfold. And very soon, I'm waiting for your phone call because I know that you're going to call me. Uniambie kuja kwa sababu Mungu ametenda. Kamiti is my name. Lala salamu wa salmin, kesho ndani ya Raushwa. Kwa heri.